Watu wanapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, umekuwa ukisikia maredioni wanahubiri habari za Roho Mtakatifu, lakini tamani kwenye mkutano wa leo uweze kuiexperience hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, ya kwamba anafananaje akiuvaa mwili wa mtu, anafanyaje ndani. Pastor anasema Roho Mtakatifu huyo Bwana akiingia ndani akauvaa mwili wako, anatusaidia udhaifu wetu. Ulikuwa hujui kuomba, unasikia shauku ya kuomba sana. Ulikuwa ujisikii kutoa. Roho wa Bwana akiingia ndani anafanya recreation, anatengeneza upya. Roho Mtakatifu sio mziba viraka. Roho Mtakatifu anaumba, anavunja, anaumba tena, anavunja, anaumba tena. Ninataka niambie mtu mmoja ya kwamba Roho wa Bwana yuko katika madhabahu hii, na ya kwamba Bwana anataka kufanya jambo. Eti nabii wa Bwana amesema ya kwamba there is something is happening in the realm of the spirit. Nataka nikwambie ya kwamba Roho wa Bwana yuko hapa, na kama Roho wa Bwana yuko hapa, pana uponyaji hapa, pana uzima hapa, pana ukombozi hapa. Piga kelele kwa Bwana, sema ya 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 ya. Woo! The Spirit of the Lord is upon me. Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu na amenipaka mafuta.
Amen. Amen.
Hello.
Yes.
Pastor amesema watu wa Mungu wamekeri, wamebeba baraka. Hello.
Yes.
Hajajiita huyo, ameitwa na Bwana kwa ajili ya watu kama wewe. Ili biashara yako, my God, nimempenda sana mchungaji. Anasema mimi sina shida na fedha yako, nina shida na maisha yako yapate kubarikiwa.
Amen. Amen.
Bwana hana shida na fedha, maana fedha na dhahabu ni mali yake, lakini anataka maisha yako kupitia hiyo fedha upate kuona baraka za Bwana, kupitia muda wako upate kuona uweza wa Bwana, kupitia elimu yako upate kumwona Mungu akitenda.
Amen. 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 Amen.
Mungu hela anazo.
Amen.
Madini tunayochimba hapa kule mbinguni ndo sakafu tunakanyaga, tena ni zaidi ya dhahabu. Kwa hiyo Mungu ana shida na hayo maisha yako, ana shida na hiyo roho yako. Hello.
Yes.
Hello.
Yes.
Yesu ana shida na maisha yako. Kwa hiyo amini, uko mahali salama na Bwana atatenda jambo kwenye maisha yako.
Amen. Amen.